Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. MWIJAKU hapa ameweza kushambuliwa sana. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya MWIJAKU kuonekana anaitetea TV show ya KAJALA Masanja pamoja na PAULA, ambapo watu wengi sana jana waliweza kukerwa na kitendo cha PAULA kuonekana hana maadili kwa mama yake. Anapokuwa anashauriwa mambo ya msingi, yeye anaonekana kama ana paniki paniki, anamjibu hovyo mama yake.
You are stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are
I'm not stressed.
You are stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are
I'm not stressed.
Unaona bwana. Sasa MWIJAKU akaja akaandika hapa ujumbe, anasema kwamba kwa mara ya kwanza KAJALA Masanja umezungumza kama mama mwenye binti aliye barehe. Anasema tokea nimekujua mwaka 1983 KAJALA Masanja, leo ndo nimekufahamu kuwa wewe ni mama wa aina gani. Tunaposema the reality TV show, sasa hii ndo reality TV show tuliokuwa tumeikosa Tanzania. KAJALA Masanja, I really like you ulivyosimama kama mama. Hapa umevaa viatu vya wakina mama zaidi ya milioni 6 ambao hawajawahi kuzungumza na mabinti zao wakati dunia inahitaji hivyo kwa hali ya sasa. Nilichokipenda zaidi, naona kabisa tunakwenda kuleta uhalisia kama kwa wenzetu. Hapa naikumbuka showbiz ya Kim Kardashian, kila mtu alistaajabu that TV show wakati ule, but tukajikuta tunaipenda zaidi na zaidi, na ndio number one reality TV show kwa sasa. Sasa hapa Wabongo mnatakiwa kuelewa namna ya maana ya reality TV show na tuache mazoea, tunaishi kwa mazoea. Anasema kwamba tutarajie yale tusiyoyazoea kuyaona kabisa kabisa. KAJALA Masanja na PAULA watatukanwa sana, lakini jamii yetu itaelimika zaidi kupitia maisha yao. Kama kina Kim Kardashian walianza kwa walivyoanza walitusiwa sana na kudharauliwa, but kwa leo wao ndio manguli na vinara wa reality TV show duniani na wanatupeleka vile wanavyotaka. Naamini one day tutakuja kuwapongeza na kujua thamani ya Zamaradi TV kwenye show kama hii, ukiachilia mbali program zingine kama Single Mama ambazo pia zinajenga, but kwenye reality TV show ya KAJALA Masanja na PAULA is the best kwa sasa Afrika. Anasema mmeweza kucreate demand na zaidi mmejua kucheza na mindset zetu, na naona mbele mnakwenda kutengeneza pesa nyingi sana. Wenye akili wote wanaelewa mnachokifanya. Proud of you Zamaradi Mketema. One day Watanzania watakuelewa na wataamini maana halisi ya reality TV show inakuwa na maana gani. Anasema kwamba hii ndio yenyewe sasa, maana inatuachia mengi ya kujadili. I like it. KAJALA Masanja, nakupenda, nimekupenda ghafla na umejua mtoto unajua kulea mpaka nimetamani nikuoe kuwa kama mke wa pili. Huyu hapa akaja akasema kwamba huna lolote, ujinga mtupu, mtoto uwezo ukamjibu hivyo mama yako na kurusha kitu ulichokishika na kunyanyuka juu. Anasema hao wakina Kim Kardashian wanaowatolea mfano wanawaheshimu sana mama zao, kwamba wanamheshimu sana mama yao. Anasema pamoja na mautajiri walionayo na majina makubwa, lakini ukiangalia unaona jinsi wanavyoheshimiana na haswa mama yao. Anasema akiongea kitu wapendwa wasipendwa wanakuwa wapole, hata siku moja hawajawahi mwijia juu mama yao. Unalipo ili kuipamba, lakini kiukweli wengi tumeikataa. Haifundishi zaidi ya kuzidi kumwanika PAULA jinsi alivyo na tabia mbaya, binti mdogo lakini afunziki, kashindikana. Yakaja akasema alafu eti anamtazama tu kwamba alafu eti anamtazama tu kama mama, dharau zote hizo ambazo mtoto wake. Mimi hapo okay. Anasema alafu eti anamtazama tu kama mama, dharau zote hizo ambazo mtoto wake. Mimi hapo ningemnasa kibao mpaka asikie kizunguzungu. Sinaga ujinga kama huo. Nikikuonya kitu unatakiwa usikilize. Kisha MWIJAKU wetu unasema KAJALA Masanja ni mama bora, jifunze kutoka kwake, kwamba tujifunze kutoka kwake. Anasema kwamba it's nothing to me.
Mwingine pia akaja akasema maokoto tayari mzee, maokoto naona umeshalipwa hapo ili uongee hayo. Akaja akasema ndio kashapewa hela hapo, sasa kwamba mzee wa maokoto, kwa sababu kwamba kiukweli, kwa sababu kwamba nilitaka kusema mchawi kwake pesa anakutangazia vizuri, kwa sababu kwamba sema na wewe unataka tu kuingia usizuge. Mmoja akaja akasema kwamba nyo, anasema mama gani anajibiwa na mtoto hivyo? Yaani mimi unijibu hivyo nikiwa na kwamba nikiwa na kuhusia kitu unatakiwa ubane makalio yako na mdomo wako nyamaze kimya, na sio kuzungumza, nazungumza na wewe unazungumza. Bila kwamba utakuta unajibiwa hivyo na huna unachofanya. Yani inabidi ifike mahali tuelewe haya mambo yapo, tujifunze pia. Uleaji wa sasa ni tofauti kabisa na wa zamani. Watoto wa sasa hivi wana viburi sana. Yakaja akasema umeongea sana dia, baadhi ya watu wanajikuta wanajua sana kulea kuliko wenzao. Yakaja akasema huyu Paula anaonekana anampenda sana mama yake kichwani, anampanda sana mama yake kichwani, yani hana adabu kabisa, hamuheshimu mama yake. Asichokijua huyo Kajala Masanja anamtafutia laana mwanae. Maandiko yanasema mheshimu mama na baba yako ili upate kuishi maisha marefu duniani. Wanatia kichefuchefu hawa watu, hawajijui tu. Kwa sababu kwamba hamna lolote hapo, endeleeni tu kuigiza. Kwa sababu kwamba eti mke wa pili nyoo MWIJAKU huyo ukimuoa hata bodaboda yenyewe hutapanda. Akaja akasema maokoto tayari MWIJAKU, tunajua hiyo. Kwa sababu kwamba hapo mwisho Paula anasema I'm not what? Huyu akaja akasema I'm not his race. Akaja akasema kwamba anasema kwamba aliyevunja ungo, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba maokoto amebadilisha degree kuwa pumba. Anasema mjini pagumu sana kuishi jamani, tuishini kwa akili. Yakaja akasema amna lolote hapo, yani wanaigiza kabisa. Ukiwaangalia sana hela sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba MWIJAKU umefika mbali sasa, kwa sababu kwamba chefu kwenda huko una lolote wewe. Yakaja akasema nyo hawa na wenyewe hata sio wa kuigwa kabisa kwenye jamii. Okay, mwingine pia akaja akasemaje huyu? Akaja akasema kwamba ina muda. Huyu akaja akasema kwamba huu ni unafiki, hamna kitu hapo. Anasema Zama anapiga pesa kwa mapungufu ya wenzie. Unaona bwana soya. Hizo ni comment za watu. Nyie sijui mna maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.